Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Herini kwa Noeli. Asante. Basi taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu. Leo ikiwa ni Dominika, tunafanya sikukuu ya familia takatifu. Familia takatifu ni wakina nani hao? Familia takatifu ni Yesu, Maria na Yosefu. Familia hii ni mfano wa taifa, ni mfano wa kanisa, ambako ndiko tunaposherekea hii familia takatifu. Maana yake wao ni mfano wa familia iliyokuwa bora. Hivyo tunaposherekea, Mama Kanisa anatuomba kila mmoja wetu kuiga familia hii kwa upendo waliokuwa nao kila mmoja wao, walivyoshirikishana matatizo pamoja na furaha yao, na pia jinsi walivyotatua matatizo yaliyoikabili familia hiyo, lakini yote hayo walimuweka Mungu katikati yao. Hivyo leo tunaombwa kama Wakristo, kama wanandoa na familia mbalimbali zilipo ndani ya kanisa, tumuweke Mungu katika maisha yetu ya ndoa. Hakika tutafanikiwa na ndoa zetu zitakuwa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nani ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Gloria in excelsis Deo. Christe Filius Amen. Tuombe. E Mungu, umependa kutuonyesha mifano bora ya familia takatifu. Utujalie kwa wema tuweze kufuata mifano hiyo familia takatifu katika fadhila za nyumbani na kuungana kwa mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 6, wa 12 hadi wa 14. Bwana amempa utukufu mintarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake, Mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, atamsikiliza Bwana. Atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zake zote za maisha yake. Neno la Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule ambaye Bwana akubariki toka Sayuni. Uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Somo la pili. Somo katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 21. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kuheshimiana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hivyo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, na tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu Kwa neema mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake watiini wake zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka wa 52. Wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu za Pasaka. Na alipopata umri wake wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Herini kwa sherehe za Noeli. Asante. Basi ndugu zangu, baada ya siku ya jana kusherekea fumbo la kuzaliwa Masia, leo kanisa linatualika kila mmoja wetu kufanya sikukuu kati ya sikukuu ambazo zipo ndani ya kipindi chetu cha Noeli, sikukuu ya familia takatifu. Sikukuu ya familia takatifu, na pengine tunaweza tukajiuliza hii familia takatifu ni akina nani? Familia takatifu ni Yesu, Maria na Yosefu, ambako familia hii ni mfano bora katika familia za kanisa. Ni familia ambayo ni mfano mzuri wa familia zote za Kikristo. Na familia hii ilikuwa na fadhila zote za kifamilia. Hivyo maisha yao walioishi na familia zetu siku ya leo tunaalikwa tuige maisha walioishi familia hii takatifu. Na tukiishi mfano bora wa familia hii, maana yake na familia zetu zitakuwa takatifu. Sherehe hii ilianza mnamo karne ile ya 17, ambayo ilikuwa sio rasmi, lakini ilikuja kuwekwa rasmi na Baba Mtakatifu Benedikti wa 15 mwaka 1921. Ikaanza kusherekewa katika kanisa hadi hivi leo. Lakini tunapoitaja familia, nini kinajumuisha ili iitwe familia? Familia, kadiri ya mafundisho ya kanisa, familia ni msingi wa jamii. Familia iliyo bora maana yake anatoka mwanajamii aliye bora. Katika kanisa, familia inatambuliwa kama kiini cha kanisa. Familia iliyo bora, iliyojengeka vizuri katika maadili mazuri, maana yake ni chimbuko la kanisa lililo imara. Mafundisho ya kanisa yanaendelea. Ndoa ndiyo inayounda familia. Hivyo ndoa ni sakramenti. Kwa kuwa ndoa ni sakramenti, maana yake ndoa ni takatifu. Hivyo na walio ndani ya ndoa ni watakatifu, ambao asili yake ni ndoa iliyo takatifu. Hivyo leo tunapoalikwa kuisherekea au pengine kuiiga familia hii takatifu, maana yake tukiishi vizuri ndani ya ndoa tutakuwa watakatifu, kwa sababu imeasisiwa kama sakramenti iliyo takatifu. Jingine, Mungu katika maisha, nafasi ya Mungu katika ndoa au nafasi ya Mungu katika kanisa, maana yake yeye anapaswa kuwa katikati ya maisha ya ndoa. Watoto, kama tulivyosikia katika masomo yetu, watoto wanaalikwa au wanatakwa ndani ya familia kuwatii wazazi. Na pia wazazi tunapaswa kuheshimu watoto wetu, kuwatunza watoto wetu, kutunza familia. Huo ndio wajibu ambao tunapewa katika tunaposherekea au tunaposherekea sherehe hii ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kumbe wazazi tunaombwa au tunapaswa kutimiza wajibu wetu katika familia. Kila mtoto ambaye yupo tumboni, mtoto yeyote ambaye yuko tumboni, ambaye hajazaliwa, kila mmoja wetu tunao wajibu wa kulinda uhai wake. Wazazi tunapoungana katika familia, maana yake tunatengeneza familia. Hivyo ndugu zangu, haya ndiyo mafundisho msingi ya kanisa. Lakini tukija katika uhalisia wa maisha katika ulimwengu wetu tulionao siku hizi, tunaona watu hawako makini kuingia katika maisha ya ndoa. Na pengine Bado hatuthamini maisha haya matakatifu, maisha ya kwenye ndoa. Au wengi pengine hatuthamini maisha ya familia. Ni kwa sababu gani? Pengine inawezekana ikawa ni sababu za ubinafsi wetu, tamaa zetu, tamaa za mali, tamaa mbalimbali za kimwili, na pengine utandawazi umeathiri hiyo kuwa msingi wa kuthamini maisha ya familia na maisha ya ndoa. Kwa uhalisia, idadi ya wanaofunga ndoa kipindi hiki katika ulimwengu wetu kila mwaka, kila siku inaendelea kushuka chini. Manake hiyo ni dalili za kuonyesha watu bado hatuthamini maisha hayo matakatifu, maisha ya ndoa. Tukija katika mahesabu ambayo tunayaona, ni idadi kubwa ya ndoa zetu zinakuwa katika mashaka, ziko hatarini kuvunjika, na pengine talaka, watu wanadai talaka na kutengana. Katika maisha ya siku ya leo na ulimwengu wa leo, ndoa imekuwa ni fasheni, ndoa imekuwa maonyesho, na mwisho wa maonyesho au fasheni pengine ndiyo hatari ya ndoa hiyo kutengana au pengine kuvunjika. Lakini tunaombwa siku ya leo tuige familia hii, familia bora, familia ya Yesu, Maria na Yosefu, kama familia ya mfano kwa fadhila zao za maisha ya ndoa na maisha ya familia. Kwanza kabisa, kupendana. Walipendana, walishirikiana, na pia matatizo yaliyokuwa yanayowakumba walishirikishana pamoja. Hivyo na sisi tuliopo katika maisha ya ndoa tuziige fadhila hizo za kupendana na kushirikishana na matatizo, kushirikishana ili kuyatatua kwa pamoja. Ili kufanikisha hayo, ili tuweze kuiga familia hii takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tunapaswa tufanye mambo matano. La kwanza, tumuweke Mungu katikati ya maisha ya familia. Tumuweke Mungu katikati katika maisha ya ndoa. Maana yake kumweka Mungu katikati ya maisha yetu ya ndoa, maana yake ni pale tunapokuwa watu wa sala, watu wa ibada na pia watu wa sadaka. La pili, ili tuweze kuiga familia hii na familia zetu ziwe bora na takatifu, lazima tuwe waaminifu kati ya wanandoa. Na huo uaminifu unajenga mahusiano mema, unajenga mahusiano bora na mahusiano imara katika ndoa. Hivyo hata dhoruba mbalimbali na matatizo mbalimbali katika familia hakika hazitazuru familia zetu, zitabaki imara kwa kuwa sisi watu walio ndani ya ndoa, maana yake tunakuwa waaminifu. Uaminifu huo tumeuona kwa Yosefu, tumeuona kwa Bikira Maria na tumeuona kwa mtoto wao Yesu ambaye alionyesha uaminifu kwao. La tatu, kila mmoja atambue majukumu yake ndani ya familia, na si kuyatambua tu, kuyatekeleza kwa vitendo. Tunafahamu majukumu mbalimbali ya wanafamilia, kila mmoja kwa namna yake ayatekeleze na si kuyakimbia majukumu hayo. Wengi wetu ndoa zetu ziko katika hatari kwa kuwa watu tunatambua, lakini hatutaki kuyaishi hayo katika matendo, na tuko tayari kuyakimbia matatizo mbalimbali katika maisha au wajibu wetu katika ndoa. La nne, kutambua maisha ya ndoa kama sadaka. Maisha ya ndoa ni sadaka. Maana yake ni kwamba unajikabidhi maisha yako kwa mwingine. Maana yake una wajibu wa kutumia nguvu, akili pamoja na vyote vinavyowezekana katika kumtunza mwenzako. Hiyo si kitu lele mama, bali ni sadaka ambayo unaitoa kwa mwenzako. Lakini katika ulimwengu huu watu hatutaki kujitoa sadaka. Watu walio katika maisha ya ndoa hatutaki kujitoa sadaka.
Bali kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo ni vya wewe binafsi, kujiona wewe ni zaidi kuliko mwenzako, hakika inafika mahali inahatarisha hata mahusiano, inahatarisha hata maisha ya ndoa. La mwisho, kuwa pamoja. Maisha ya ndoa au maisha ya familia ni kuwa pamoja. Kuwa pamoja kama familia iliyoungana au iliyoungana ikiwa ndani au ikiwa imezungukwa na Mungu mwenyewe. Hasa pale tunapokaa pamoja, tunapotenga muda kukaa pamoja, na hasa tunapotenga kama wanafamilia kukaa na watoto wako, kukaa na mke wako. Hata kama sherehe ya siku ya jana pengine ndio sehemu mojawapo unatumia muda mwingi kuwa na familia yako. Ni kwa kuwa pamoja na familia yako ndipo utakapojua matatizo gani ya familia, furaha gani, huzuni gani iliyopo ndani ya familia. Maana yake baada ya hapo mtaamka na mpango mkakati mzuri kabisa wa kuidumisha familia yenu iwe familia na iendelee kuwa familia takatifu ikiwa ikiiga fadhila za familia takatifu. Lakini leo katika ulimwengu wetu, muda mwingi katika familia zetu tunaweza tukawa tunautumia nje ya familia zetu. Tuangalie simu zetu. Mara nyingi muda mwingi tunautumia ndani ya simu zetu na mawasiliano kuliko kukaa na familia zetu. Mara nyingi kukaa pengine katika vyombo hivi ambavyo vipo, lakini muda mchache sana ndio tunakaa na familia zetu. Hivyo leo katika Dominika katika sherehe hii ya familia takatifu tunaombwa tufanye mambo machache tu. La kwanza, kumweka Mungu ndani ya familia zetu pale tunaposali. Pia kudumisha uaminifu kati yetu, pia kutambua majukumu yetu na kuwa sadaka kwa wenzetu. Kwa nguvu zetu hayo hatuwezi. Lazima tujikabidhi kwa Mungu, Mungu atuongoze, na hasa familia hii takatifu ituongoze na kweli iwe dira yetu ndani ya maisha, ili ndoa zetu ziwe msingi kwa jamii na ziwe kiini cha kanisa letu, na ndoa bora, maisha bora ya ndoa yawe kweli kioo au yawe kweli msingi wa taifa na msingi wa kanisa. Kristo. Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu moja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana moja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Utusaidie kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wetu. Ee Bwana.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Uwatie watoto moyo kwa kuwasaidia na kuwatunza wazazi na walezi wao. Ee Bwana.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba.
Uamshe moyo wa mapendo kwa wanafamilia ili kuhudumiana na kuvumiliana katika matatizo yao. Ee Bwana.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Mungu.
Uzisaidie na kuziunganisha familia zilizotengana kwa sababu ya magomvi na fitina. Ee Bwana.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Uwapokee marehemu na wanafamilia, walimu na walezi wetu katika uzima wa milele. Ee Bwana.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Kila mmoja wetu aongeze maombi yake binafsi. Ee Bwana.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Mungu. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa amri yako nchi inatuzalia mahitaji yetu mwaka kwa mwaka, na kwa umande wa uwinguni unatukirimia chakula kingi. Twakushukuru e Baba mtukufu kwa sababu ya vipaji tulivyokutolea mbele ya altare yako. Twakuomba e Baba mtukufu uwabariki watumishi wako hawa pamoja na vipaji hivi alivyokutolea mbele ya altare yako kwa wema wako, na hawa watumishi wako uwazidishie moyo wa ukarimu kwa kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asanteni. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafao yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kutuliza, tukikuomba kwa unyenyekevu uthibitishe kabisa familia zetu katika neema na amani, kwa maombezi ya Bikira Mama wa Mungu na Yosefu mwenye heri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno wako alitwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho na akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Sanctus, Sanctus, Dominus, Deus, E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Tangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Tangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Hata utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Paulo wa Msalaba, msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote na wakilero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Mungu wetu ameonekana duniani, akakaa na watu.
Mungu wetu ameonekana duniani akakaa na watu. Tuombe. E Baba mwema, sisi unayotuburudisha kwa sakramenti za mbinguni, utuwezeshe kuifuata daima mifano ya familia yako takatifu, na baada ya taabu za hapa duniani tukakae nao milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tusali sala ya sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe pekee unayotuongoza, weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu. Utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usituruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga uongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Tuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwako wewe Mungu ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika na Baba na Mwana milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza giza la ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza siku hii takatifu. Apende kuwaondolea giza la upotevu na kuiangaza mioyo yenu kwenye nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari za furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani. Apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Niwatakie sherehe njema ya Noeli na Dominika hii sikukuu ya familia takatifu. Asante.